Kishki TV, nuru ya dini yako.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات ربي وتسليماته عليه. إخوة الإسلام والإيمان، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah jalla fi ulah, na tutambua ya kwamba ikiwa mtu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake.
Na vazi bora la mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kabisa kwa yeyote ambaye yupo tayari kumuudhi na kumkera Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ama maudhuu khutbatina alyawm, ama maudhui ya khutba yetu ya leo biidhnillah, inwanuha yaqul, anwani yake inasema: bihadha sanudayi'u aladid min alabtali fi alalami, kwa hili jambo hili tutapoteza wengi mashujaa katika ulimwengu. Ma huwa hadha al-amr, ni jambo gani hili ikhwata alislami wal iman? Maasiyatun khatira, si jambo jingine isipokuwa ni maasi hatari kabisa, muntashira, maasi ambayo yameenea kila kona. Wa kabiratun min kabairi dhunub, na ni moja katika madhambi makubwa kabisa ikhwata alislami wal iman. Hadha al-amru ikhwata alislami wal iman, jambo hili ndugu zangu, tatazalzalu nufus, linapelekea mioyo ya watu kutikisika. Wataqara'u quluba nnas min almu'minina walmu'minat, na jambo hili linagonga mioyo ya watu miongoni mwao waumini wa kiume na wa kike. Jambo hili linawakera na linateketeza mioyo yao, linatesa sana mioyo yao. Ala wahia, si jambo jingine ndugu zangu, shudhudhul jinsi wa amalu qaumi Lut, ni ushoga na kitendo cha kulawiti. Ikhwata alislami wal iman, ushoga na kitendo cha kulawiti fahishatun kabira, ni uchafu mkubwa kabisa. Wa jarimatun qabiha, na ni kosa la jinai ambalo ni baya kuliko mengine. Wa fi'latun munkara, na ni kitendo ambacho kimekemewa kila kona ya dunia. Wakadhalika ikhwata alislami wal iman, na vile vile ndugu zangu katika iman, jambo hili ambalo ni baya lenye kusumbua mioyo ya waumini waja wa Allah, jambo chafu kabisa, ovu limetapakaa, qad intasharat fi zamanina, limekithiri katika zama tulizokuwa nazo. Waalanu, na wakalitangaza baadhi nnas min al-usat, baadhi ya watu walioovu wamediriki kulitangaza jambo hili la ushoga na kulawiti. Waliyadhu billah. Ikhwata alislami wal iman, harrama Allahu jalla fi ula fi kitabihi hadha al-amalu ash-shan'a. Allah ameharamisha katika kitabu chake jambo hili, kitendo hiki kichafu kabisa, fi surati ash-shu'ara, katika suratu ash-shu'ara. Yaqulu Allahu jalla fi ula, anasema Allah jalla fi ula, kukemea na kukataza jambo hili. Lamma waqa'a qauma Lut, pale ambapo walipoliingia jambo hili qaum ya Lut alayhi salatu wassalam, fanahahum Lut, akawakataza watu wake, wansahahum, na akawapa nasaha mbalimbali, walam yamtathilu, lakini hawakuzifuata nasaha za Nabii Lut. Madha waqaa, ni kitu gani kilijiri baada ya hapo?
Nabii Lut alayhi salatu wassalam qala lahum, akawaambia watu wake, atatuna dhukrana min alalamin, mnawaendea wanaume kinyume na maumbile, mmeacha viumbe vyote hivyo vilivyopo ulimwenguni. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnaacha kile ambacho alichowaumbieni Mola wenu katika wake. Bal antum qaumun adun. Lut anaambia watu wake, bal antum qaumun adun, nyinyi ni watu ambao mumechupa mipaka, ay mutajawizuna alhalal ila alharam, mmechupa mipaka kutoka katika halali kuiendea haram. Kama nara fi zamanina, kama tunavyoona katika zama zetu, hali ni mbaya kweli kweli, ikhwata alislami wal iman. Lakini baada ya kupewa taarifa kwamba jambo mnalolifanya linamchukiza Allah, hawakukoma, hawakusikia. Kama hivi leo vijana hawakomi, mpaka watu wazima hawakomi, wanaendelea kufanya mambo haya. Fa arsala Allahu Jibril, Allah akamtuma Jibril alayhi salam akawashughulikie ipasavyo. Falatamahum bijanahaihi, Jibril akawapa kichapo kwa mbawa zake tu mpaka wakapofuka macho yao. Fatamasa a'yunahum, wakapofuliwa macho yao wakawa hawaoni. Kama qala Allahu jalla fi ula, fatamasna a'yunahum, tukawafanya wasione. Baada ya hapo ikafuatia adhabu kali kweli kweli. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, fa akhadhatuhum as-sayhatu mushriqin, Allah akatuma majeshi yake katika majeshi aliyokuwa nayo, akatuma Allah. Kisa chake ni kirefu, sitaki niingie sana, lakini Allah alipomtuma Jibril akenda kuigeuza ardhi chini juu huko Sodom. Watu wamegeuzwa chini juu, hawaoni, adhabu ni kali kweli kweli. Ardhi ikageuzwa juu kukawa chini na chini kukawa juu. Sehemu hiyo mpaka hivi leo wanaita al-bahru al-mayyit, ni sehemu ambayo hakuna kitu kinachoota. Kwa ufupi wa kisa hichi, nataka niende sehemu ambayo tunatakiwa tufike sisi Waislamu ili tujue, na acha kisa kidogo tuendelee. Fakhafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad akaogopea jambo hili, ala ummatihi, lisije kutokea kwa ummati Muhammad. Mtume Muhammad akaogopa kweli kweli, kama akhraja al-Imamu Ahmad fi musnadihi wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami', na vile vile akaisahihisha hadithi hii al-Imamu al-Albani katika Sahih al-Jami' hadithi 1552 min hadithi Jabir ibn Abdullah, kutoka katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardah. Qal, Jabir anatupa maelekezo na simulizi kitu ambacho alikiogopea Mtume Muhammad kwa ummati Muhammad. Qal, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, hakika katika jambo ninaloliogopea kwa umma wangu, amalu qaumi Lut, ni kulawiti. Leo hii hali ni tete, wasiooa na waliooa baadhi yao ni wapuuzi, wamekuwa labda ni wanyama, Mpaka kwa wake zao wanaoendea kinyume cha maumbile. Haifichikani hii, ikikugusa ni raha tu kwangu. Ni ujumbe kutoka kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad aliogopea. Limadha? Lianna liwat, tambua Muislam, hakika liwat a'zam wa akhtar min az-zina waliyadhu billah. Liwat ni jambo ambalo ni hatari kuliko uzinifu. Lianna zina, kwa sababu ya uzinifu, fahishatun fi farji yubau baadhi al-ahyan, kwa sababu uzinifu mtu anakiendea kiungo ambacho baadhi ya hali inafaa kukiendea kiungo hicho. Ikiwa mtu ameoa anaweza kutumia kiungo hicho, alfarj, kiungo cha mwanamke cha kustarehe wanandoa. Walakinna liwat, lakini liwat fahishatun, ni uchafu, fi duburin, katika sehemu ya kutoa haja kubwa. La yubahu abadan, haifai milele kabisa, haifai fi rijali wa fi nisa, haramun. Lakin maa alasafu shadid, masikitiko makubwa kabisa, zama zetu kitendo hichi wameona tukificha sasa kisijulikane kwamba ni qaumu Lut, ni kulawiti. Hadha alamalu alfahisha, kitendo hichi kichafu. Samuha biasma'in shatta, wamekipa majina sasa hivi, majina mbalimbali. Katika kuandaa mada yangu nilifanya research, moja katika watu waliniambia ukiambiwa hivi maana yake ni hivi. Nimepata majina 10 yanayotumika kutambulisha liwat katika zama tulizokuwa nazo. Min hadhihi alasma, moja katika majina haya ukisikia utambue vijana wamepinda, chuma chuma, hawasikii. Wameweka jina ambalo unaweza kusema hapana, kuchimba mgodi. Vijana wanatisha katika zama hizi, hata shetani anakimbia, wanasema kuchimba mgodi. Ayadhan billah, ndiyo kitendo cha kaumu Luti hicho. Mgodi umehamia katika mwili. Vijana wanatisha kabisa, bange zinawasumbua. Jina la pili wanalotumia katika kuita liwat, barabara ya vumbi. La haula wala quwwata illa billah. Ardhi ya Allah wameipatia jina kwamba wakikusudia hivyo ni kitendo kiovu. Na vile vile katika jina jingine la tatu wanasema kisambu, mboga ya kulia chakula wameipa jina la liwat. Umma sasa unakwenda kuangamia, umma unakwenda kuangamia, ikhwata alislami wal iman. Katika jina jingine walilolipa kuzibua vyoo, mpaka unaogopa kumwita yule ambaye anayefanya kazi hiyo kuja kuzibua, huenda akaja kukuzibua na wewe. La haula wala quwwata illa billah. Lakini kuna jina moja tu limeshamiri kila kona, nilifuatilia, wanasema kwa Mparange. Kumbe ni kituo huko, kuna sehemu moja huko ni kituo, sijui ni eneo, sijui ni jina la mtu. Nikauliza ni nini hiyo? Ukisikia vijana wanasema hivyo, hali ni tete, ni amalu qaumi Lut. Kama mtu ndo jina lake hawashtaki vijana, wanamchafua. Ikhwata alislami wal iman, musibatun adhima, huu ni msiba mkubwa. Tumcheni Allah, tutaangamia sisi. Huko sehemu za wenzetu sasa hivi hali ni tete, misitu inaungua, barabara za lami zinayayuka kwa sababu ya kutangazwa jambo hili. Na kuna nembo maalum, nembo ya upinde wa mvua Inatumika kwamba ni alama ya mashoga. Mpaka kuna moja ya msahafu nimeuona, nilitumiwa, una nembo hizo, wanataka kuchafua Uislamu. Lakini tambueni, Uislamu hauchafuki, utachafuka wewe na familia yako. Ikhwata alislami wal iman, shudhudhu ljinsi, ushoga wa amalu qaumi Lut, musiba adhima, ni msiba mkubwa kabisa. Hadha alamal, kitendo hichi, yurithu ad-dayuth, kinarithisha kukosa wivu. Mwanaume unaishi tu kama jani, mdudu yote anaweza kuja kupanda. Wakadhalika sababun min asbabi zawali alkhairat walbarakati fil umma, ndiyo sababu ya kuondoka baraka na kheri mbalimbali katika ummati Muhammad. Serikali ikinyamaza, isipokemea mashoga, wapuuzi hawa, mashaitani watu hawa, wasipokemewa, wallahi ikhwata alislami waliman, sanudayiu arrijal warujula, tutapoteza vidume kazi. Wasanudayiu alabtal fi alalami, na tutapoteza mashujaa katika ummati Muhammad. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, inna shudhudh al-jinsi amalun khabith, hakika ushoga wa amalu qaumi Lut ni kitendo kichafu. Mwanaume yeyote anayemwingilia mke wake, mwanaume yeyote anayemwingilia mwanaume mwenzake, hadha mal'unun, amelaaniwa kabisa bila chenga, amelaaniwa. Wapenzi wa kuchimba migodi katika mwili wa mwanadamu wamelaaniwa na Allah. Fahdharu, chukueni tahadhari Waislam, min haula alladhina ya'maluna hadha al'amal, wanaotenda kitendo hichi chukueni tahadhari nao, liannahum mal'unun, kwa sababu wamelaaniwa na Mtume Muhammad. Wala yuhibbun at-tahara, hawapendi usafi hawa, wachafu kabisa, hata nzi ana fadhali. Kama akhraja al-Imam Ahmad fi musnadihi, kama alivyopokea hadithi sahihi kabisa al-Imam Ahmad fi musnadihi, mjalladi wa kwanza ukurasa wa 306, ukurasa wa 309, hadithi ya 2816. Wakadhalika akhraja al-Imam an-Nasa'i, amepokea hadithi al-Imam an-Nasa'i mjalladi wa 6 hadithi ya 2000 na kidogo. Wa akhraja al-Imam At-Tabarani, na vile vile amepokea al-Imam At-Tabarani. Wa akhraja al-Imam At-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani rahimahullah, hadithi amesahihisha al-Imam al-Albani katika At-Targhib, Sahih At-Targhib wat-Tarhib, min hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas sahaba mkubwa huyu anatuthibitishia katika hadithi aliyoisimulia ya kwamba wazee wa ushoga Wapenzi wa ushoga, wapenzi wa liwat, mal'unun, wamelaaniwa na Mtume Muhammad. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anatuambia katika hadithi, laana Allah, amewalaani Allah, man amila amala qaumi Lut. Mara tatu Mtume Muhammad amesema laana Allah, Allah amewalaani man amila amala qaumi Lut, yeyote anayetenda kitendo cha kulawiti. Ndugu zangu, imefikia mpaka watoto wadogo wanalawitiwa. Alafu sisi Waislamu tumeketi tunasubiria rahma min Allah, tupate rehma kutoka kwa Allah, barakat min Allah, tupate baraka kutoka kwa Allah. Ni kitu ambacho hakitokubalika kabisa kabisa. Tusipokemea uchafu huu, ushoga na ulawiti, tutaangamia sote kabisa kabisa. Marekani huko wanakiona cha moto sasa hivi, magharibi huko wanaomba po, wanakimbilia baharini, wanakwenda kuketi katika maji, joto limekithiri. Alafu Watanzania tumeketi tunaangalia. Tuchukue tahadhari, serikali isinyamazie jambo hili. Tukiangamizwa imekula kwetu sote, hakuna atakayeachwa. Kwa uzito wa jambo hili, Mtume Muhammad alitoa maelekezo, hajataka mchezo na washenzi wapuuzi wa kitendo hichi. Akasema kama akhraja ashabu sunan, wamepokea hadithi, Mtume Muhammad anasema man wajadtumuhu, yeyote mtakayemkuta, ya'mal amala qaumi Lut faqtuluhu, mtakayemkuta anafanya upuuzi huu, ushoga, auawe. Mtume Muhammad anasema alfa'ila, aliyefanya, walmaf'ul bihi, na aliyefanyiwa, wote wauawe. Ndugu zangu katika imani, ushoga ukiendelea tutapata wapi mashujaa? Ushoga ukiendelea tutapata wapi walezi? Mlezi gani ni shoga? Atalea mashoga. Tuchukue tahadhari. Ushoga ni haram, liwatu ni haram, kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile ni haram. Kuna baadhi ya wanandoa usipolipa utakiona cha moto. Mtoto wako akikushtakia hili, mwambie bora aachike katika ndoa hiyo, atazaa mashoga. Na ushoga unaleta maradhi ambayo yanatisha kabisa, hayaponi, hakuna dawa. Ushoga hauponi. Kuna maradhi yakipatikana, maradhi hayo yakipatikana, kwa sababu ushoga madhara yake yanakuja kidini, dini inaharibika. Utapata wapi shekhe? Shekhe akiwa shoga itakuwaje? Msikitini humo wataenda watu kishoga shoga. Dunia tukipata kiongozi shoga tutafanyaje? Watu wote tutafanywa kuwa nani? Hali itakuwa ni mbaya kiafya, hali itakuwa ni mbaya, watu wanapata maradhi. Maradhi hayo, sehemu ile inatoa nyama nje, nyama inatoka nje, jina lake linakimbia, lakini insha Allah huenda baada ya khutba nitakumbuka. Tumwombeni Allah jalla fi ulah atuondoshee maradhi ya ushoga katika nchi yetu. Tumwombeni Allah awaongoze mashoga katika nchi yetu. Tumwombeni Allah awatoe hamu mashoga ya kutamani ushoga.
Tumwombeni Allah atuondolee maradhi yote yanayoendana na liwat. Tumwombeni Allah atupe nguvu kuyakataza na kulingania kuyaonya matendo haya maovu kabisa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin wa naqqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumat wal-liwat wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma allimna ma yanfa'una. Allahumma aslih ahwalana wa ahwal almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab alqabr wa qina adhab yawm alqiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa aqimis salah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.